Bara wakati huo inaitwa Tanganyika. Tanganyika ilikuwa inatawaliwa na Waingereza baada ya kutawaliwa na Wajerumani. Hawa kwa pamoja walitawala Tanganyika kwa zaidi ya miaka 70, walipokezana. Umri ambao Wajerumani walitawala nchi hii, halafu wakaondoka wakaja Waingereza wakaendelea kutawala kwa kama miaka 40 na kitu. Hawa wawili ukijumlisha umri wao waliotutawala unazidi muungano. Maana muungano wa miaka leo 59, wao wametutawala kwa zaidi ya miaka 70. Umri waliotutawala unazidi umri wa Tanganyika. Yaani mpaka nchi yetu ifike umri wa kama miaka 70 na kitu ndio tunafikia kiwango walitutawala. Wakati wanatutawala wao walikuwa hapo wanatutawala, walikuwa wachache kweli. Sisi ndio tulikuwa wengi kweli, lakini wanatutawala. Na walikuwa wanatutawala kwa ukatili sana. Walikuwa wanatufanyia kila aina ya ukatili. Kwa nini walikuwa wanafanikiwa watu wachache kutawala watu walio wengi? Walikuwa wana mbinu wanatumia inaitwa gawa utawale. Maana wazungu wote mpaka nchi hii inapata uhuru, sidhani kama walikuwa wanafika hata 100,000. Sisi tulikuwa milioni 11. Leo tunakimbilia milioni 64. Ni kama useme watu milioni 64 tutawaliwa na watu 200,000 ambao hapa sio kwao. Walikuwa wanatugawa. Kama wewe ni mrefu kuliko mwenzio, unatungiwa ugomvi hapo, umuone wewe mrefu, umuone yule mfupi sio mtu wa maana. Kama wewe una kabila tofauti, kisa wanachonganisha. Kama wewe una kipato zaidi ya mwingine, wanachonganisha. Kama wewe unatoka kaskazini, unachonganishwa na wa kusini. Kama unatoka mashariki, unachonganishwa na wa magharibi. Kama una dini tofauti, unachonganishwa na yule asiyekuwa na dini yako. Kwa watafuta kila namna, wakawa wanatuchonganisha tusiwe wamoja. Hivyo wakafanikiwa sana. Wao wenyewe kama wazungu walikuwa wanaungana kama wazungu mbele yetu, lakini na wao wenyewe kwa sababu mtindo wao ni huo wa kugawa watu ili kuwatawala, nao kama wazungu nao walikuwa wanabaguana. Mzungu namba moja wakati Wajerumani wanatawala alikuwa Mjerumani. Mjerumani alipoondoka akaja Mwingereza. Mzungu namba moja alikuwa Mwingereza. Kwa bara Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa upande wa Zanzibar, watoto mnajua Zanzibar alikuwa nani? Mnaweza kuniambia au hamwezi? Zanzibar alikuwa nani? Watoto oye, jipigieni makofi. Watoto wameniambia Zanzibar alikuwa Sheikh Abeid Amani Karume. Watoto wao ni wajanja sana. Hawa kama wenzao waliona matatizo bara, Mwalimu Nyerere yeye na wenzake walikuwa wanaona haya matatizo. Mimi wakati Tanganyika inapata uhuru, mimi nilikuwa na umri wa miaka 2, nilikuwa bado mdogo. Nani ana miaka 2 hapa? Hapo mwenye miaka 2 hata hapo hayupo, atakuwa amebebwa yuko nyumbani.
Njoo rafiki yangu, niletee huyu mtoto huyu, huyu niletee, njoo rafiki yangu. Njoo. Hao wapi? Huyo ogopi kitu. Ujambo eh? Ujambo eh? Sema si jambo.
Jam.
Wewe unaitwa nani?
Ade.
Rude. Rude oye. Sema oye. Rude oye. Wewe unasoma? Usomi eh? Wewe una miaka mingapi? Ah, ana miaka 2 bwana. Mpigeni makofi Rude bwana, ana miaka 2. Kwa hiyo inawezekana nilikuwa hivi, lakini huyu atakapofika umri wa miaka 18 atakumbuka kwamba wakati fulani alikuwa na miaka 2, lakini hatakumbuka kwamba alikuwa mdogo kama hivi. Kweli au si kweli? Hebu kunguteni picha hapo. Tumekutana watoto wa miaka 2 hapo vipi hapo? Mnaweza mkaenda hospitali wote mnaumwa, Mwafrika ukatangulia pale, daktari atachungulia katika foleni yake kama hakuna mzungu, na mwingine akiona hakuna mzungu atakuingiza ndani, anakupima. Ikifika saa ya kukuandikia dawa, akitokea Msomali, kwa mujibu wa sheria, wewe Mwafrika itabidi usubiri kwanza. Wewe ni Mwafrika, nenda kule. Msomali anakuja, anakaa, unaitwa nani? Naitwa Abdi Ismail. Anaandika jina lake, Mwarabu anatokea. Anamwambia nisamehe Msomali, hebu toka kwanza. Bwana Mwarabu, subaheri, subaheri bwana. Unaitwa nani bwana? Naitwa Himid. Ndio bwana Himid. Himid nani? Himid Yusuf. Anamaliza kuandika jina lake, Muhindi anatokea. Hajatibu mtu bado. Hata Muhindi akitokea bwana, nisamehe kidogo, nisubiri pale. Kibarua changu kisije kikaota nyasi. Kwa mujibu wa sheria, watu wanagawiwa hivyo mpaka sheria zinawagawa hivyo. Muhindi wewe unaitwa nani? Mimi naitwa bwana Patel. Ah, bwana Patel karibu. Unaumwa nini? Hajajieleza, kaja mzungu. Patel inabidi aondoke. Mzungu amekuja, anakuja mzungu mwingine. Anauza kwani mzungu gani? Mjerumani, Mjerumani asubiri kwanza. Mgiriki nimekuja. Mgiriki anaanza kutibiwa, anakuja sasa mwenyewe. Mwingereza, haya subiri. Hayo ni baadhi tu ya mambo. Wananchi katika nchi yetu, wazee wetu, ardhi walikuwa hawaruhusiwi kumiliki. Wanaweza kuwa wana ardhi nzuri, wana kijiji chao cha asili. Akija mzungu akaipenda ile ardhi, kwa mujibu wa sheria, hawa wazazi wetu wanatakiwa waondoke kwenye ile ardhi, wampe yule mzungu. Wakitaka kukaa, wamfanyie kazi, wamlimie katika gunia 10, mzungu anachukua 9, wao wanawachia 1. Ndivyo ilikuwa hivyo, na mengine mengi nayaongea kwa kifupi. Wakasema hapana, lazima tufanye utaratibu, tuombe uhuru, tuwe na nchi yetu. Sheria hizi ambazo zinakandamiza watu tuziondoe katika bunge letu, tuweke sheria ambazo zitanufaisha wananchi wetu. Kwa mazungumzo yalikwenda mwaka 2061 mwezi wa 9 tarehe 9, Tanganyika ikapata uhuru wake. Zanzibar nao niwaambie kwa kifupi, Zanzibar watawala walikuwa wana watumwa, na yule ambaye ana watumwa, kama mtoto wake akitaka kujua, kwa mfano mtoto anakaaje tumboni kabla hajazaliwa, basi yule mwenye watumwa ana hiari ya kumuuliza yule anaangalia watumwa wake, kule watumwa wangu kule shamba hakuna mama mmoja ana mimba kule.
Yupo, mleteni hapa. Wanamleta hapo, anambia mkateni tumbo, mwanangu anataka kuona mtoto mchanga anakaa vipi. Hii ni sehemu tu ya mambo ambayo watawala walikuwa wanawafanyia wenzetu wa Zanzibar. Walikuwa wakatili sana na hawajali. Hata nimesema nazungumza kwa kifupi ili watoto hao waelewe kwamba ilibidi kwa upande wa bara Mwalimu Nyerere na wenzake wafanye juhudi ya kuondoa nchi hii na wananchi wetu katika udhalilishaji huo na ukatili huo, na wenzetu Zanzibar wakiongozwa na Mzee Karume ilibidi nao wafanye bidii waweze kufanya hivyo. Lakini viongozi hawa walianza kufahamiana kabla ya nchi zote kupata uhuru. Mwalimu Nyerere alikuwa anafanya bidii, anakwenda Kenya, anamtafuta Mzee Kenyatta, wanasalimiana. Siku nyingine anasikia yuko jela, anarudi Kenya, anaomba kibali, anakwenda gerezani, wanasalimiana. Alikuwa anakwenda mpaka Kampala, anakutana mwingine alikuwa huko, alikuwa anaitwa Obote, wanasalimiana. Mzee Nyerere sikumbuke alikuwa anajua kuogelea, lakini alikuwa anapanda mtumbwi, anakwenda Zanzibar, anakutana na Mzee Karume, wanasalimiana na wanapanga mikakati ya pamoja ili waweze kupata uhuru. Ndoto za Mzee Nyerere ilikuwa ni za kweli na zina mashiko, kwamba hawa wanatutawala sisi tulio wengi kwa sababu wanatugawa. Sasa ili wasitutawale ni lazima tuungane, tuwe wamoja. Tunapoanza sisi kubaguana kwa sababu ya dini zetu, kabila zetu, elimu yetu, rangi ya ngozi yetu, urefu wetu na ufupi wetu, hawa ndio wananufaika dhidi yetu. Kwa wakati juhudi hizi zinaendelea na wale wakawa wanataka uhuru, serikali ya Waingereza bara ilikuwa ina balozi Zanzibar, na kwa kuwa walikuwa wana mkataba na sultani, walimwambia sultani, sisi tutakulinda. Kuna nchi duniani hapa huwa zinaingia tu mkataba na wewe, tutakulinda, lakini tukitaka mambo yetu utufanyie. Mpaka leo zipo. Leo sitaki kwenda huko. Waliwaahidi sultani, ni mtatawala kama sisi tupo, tutawalinda. Lakini dunia ilikuwa inabadilika na demokrasia ilikuwa inatakiwa. Kwa wakasema wafanye uchaguzi, sultani ataendelea kuwepo, lakini wale ambao watashinda Zanzibar wataunda serikali, na hiyo serikali itakuwa inaongoza Zanzibar. Ndugu zangu, Zanzibar wakafanya uchaguzi mara mbili, na mara zote mbili walishinda. Safari ya kwanza wamefanya uchaguzi, chama kinaongozwa na Mzee Karume kinaitwa African Party, African Association au African Association, kilishinda, kikifuatiwa na chama kingine kinaitwa Shirazi Association, walishinda. Waingereza walikuwa wasimamizi, wakaleta mzengwe, unajua kiwango mlichoshinda sio kizuri sana, alafu wala nyinyi hamko pamoja. Kwa sababu hamu ya sultani ilikuwa chama chake kilikuwa kinaitwa Hizbu, ndio kiunde serikali. Kwa hawakuwa tayari, na kwa kuwa Waingereza walikuwa wameahidi tutawasaidia, wakazuia. Walipozuia, Karume na wenzake wakakasirika, wakataka kufanya fujo. Mzee Nyerere kwa kuwa ni rafiki yao, akapanda tena mtumbwi, akatoka Dar es Salaam, au sijui alipandia Bagamoyo, ndio pafupi, akaenda akakutana nao, akawaambia msifanye fujo, Waingereza wamesema uchaguzi utarudiwa, mkifanya fujo mtatiwa ndani. Mimi nadhani kosa mlilofanya Huyu mfalme yeye sultani, nyinyi wote hajali. Mradi wewe sio Mwarabu kwake hajali. Ukiwa Muhindi kwake ni sawa tu. Ukiwa Mshirazi kwake ni sawa tu. Ukiwa mtu mweusi kwake ni sawa tu. Kosa mnalolifanya kabla uchaguzi haujarudiwa, unganisheni nguvu vyama vyenu, muwe na chama kimoja, ili ile kusingizia kwamba unajua ushindi ulikuwa mdogo, mkiungana wote kura zenu zote za Washirazi, wa Afrika na Wahindi, tofauti itaonekana wazi. Mwingereza atakosa sababu ya kumtetea sultani na chama chake cha Hizb. Wakakubali, wakaungana African Association na Shirazi Association, wakaunda chama kipya wakakiita Afro Shirazi Party. Uchaguzi uliporudiwa kweli wakashinda, maji ikawa kubwa. Bado Waingereza kwa sababu Waarabu wale walioahidi, walioingia nao mkataba kwamba watawalinda kuhakikisha wako madarakani kwa gharama yoyote ile, walipolalamika wakaanza kuzungusha zungusha. Mateso ambayo wananchi wa Zanzibar walikuwa wanayapata, wao walikuwa wanayajua wenyewe.